Kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu. Timu Kayole, hatutakufa, kifo kishindwe, hatutakufa, tutimize ndoto zetu.
Kuna maneno seneta yetu Dullo alileta juzi hapa na haikutufurahisha sisi kama wamama. Huyo mama alikuwa ameleta maseneta kutoka kaunti zingine. Ni nini yeye kama mama hawezi saidia huyo gavana yetu kwa ajili yeye ni mdogo wake? Mbona hakumshika mkono wakae chini waongee kuliko alete atangaze aibu ya Isiolo kwa TV? Sisi hatukufurahia. Alimpeleka huko anasema ni slaughter house hapa kwa dispensary ya Mwangaza. Akiwa nominated, hiyo dispensary iko huko tu. Kwa nini hajawahi ona ikiwa slaughterhouse? Kwa ajili sahi, kwa ajili ya benefit yake, hiyo ni selfish. Kwa ajili ya benefit yake, kwa ajili anahitaji governor.
Tunampenda gavana, tafadhali Fatuma, achana na Kayole. Kayole ungeona amefanya mabaya, ungemshika mkono, mweleze hapa si hivi, hiyo ndo hiyo na hii ndo hii. Angefaa kumuonesha, lakini hakufikiria hiyo yote, ametutangaza. Sisi kama wamama hatutaki tuende tutangazwe, tuje sema aende tutangaze. Unaona? Aende aseme kenye iko, asiongee kenye hayuko.
Seneta wetu aache kukuja kusema mambo ya mochari pale, ati kila wakati anakuja kujifanya sisi Wakristu, atakuja akituambia mambo ya mochari. Hiyo mochari since wakati ya Kuti tunajuanga inaharibika, wanatengeneza hizo fridge, hajaifanya chochote iongezwe. Sasa yeye akikuja saizi kutuambia mambo ya mochari, kwani anatuambia tukufe? Sisi hatukufi karibuni, hatukufi sisi. Sisi tutakaa kama ni kufuatilia vile walikuwa wanafanya na Kuti, mochari inakuja inatengenezwa hivyo hivyo, ndio anapaswa kufanya. Si afanye hiyo ni excuse kubwa, sababu hakuna kitu amefanya pale akuje eti aseme imejengwa ingine ama ameongeza chochote kile. Hapana. Alafu kitu ingine, hizi vitu zote anafanya ni vitu tuliona akifanya tena wakati ya Kuti, akakuja akafanya Kuti, Kuti akiguzwa mradi huu, Fatuma anaamka pande, mradi huu unakwama. Aliacha Kuti akaserve 5 years zake kama governor, hakuna chenye alideliver.
Oversight, yeye hata ajui wenye wamesimama na yeye. Ni mtu ambaye hana ajui kesho wala leo. Aachane na sisi, sisi wamama tumesema. Sisi tunataka amani. Hatutaki mambo mingi ya saa hii ati oh angaye angaye, na ni mapema hii siasa. Wania, huyu gavana amekataa kutengeneza nini? Mambo ya soko ni ya lini? Ni wakati wa Doyo. Mbona hakusukuma Kuti? Mambo ya stadium ni wakati gani? Hata ile pesa inafaa kutoka kwa national government, hiyo 70% imebaki, mbona asukumi itoke? Kwa hivyo tumemuomba kwa ajili ya heshima na tumemnyenyekea, hatutaki mambo ya siasa saa hii. Sisi tunataka amani. Kama angekuwa ni mama ambaye anaona mbele, angeshika huyo gavana mkono amuelekeze kwa ajili ni mwenzake vile ingefaa kuwa. Lakini saa hii ametutangaza Kenya mzima, angao angaye, tumemuomba tu kwa unyenyekevu, sisi wamama tunataka amani.
Ukifuruga utafanya kazi wapi? Sasa achana na Guyo afanye kazi yake polepole, bado ni mapema. Na kama ni siasa za 2027, hatulie kwanza, hatufanyie kazi tuone. Ndio alikuja na kina Omtatah hapa hivi, lakini ako sure atatusaidia kwa sababu alileta kina Omtatah.
Mimi naomba Fatuma Dullo gavana wachane na gavana, apate gavana time. Kwa hivyo hata soko iliwachwa kiwanja yeye atakumalizia. Kwa hivyo kenye tunaomba kama sisi wamama, apatie nani nafasi ya kufanya kazi. Hiyo ndio kitu tunamuomba.